Tuna watu wa tablighi humu mitaani. Uislamu unahitajia watu wa sampuli ile. Mimi kama mimi ukiniambia nipite mitaani nirande humo mmoja baada ya mmoja kumpiga dawa mpaka ukamleta msikitini, kwangu pengine ni ngumu. Lakini niletee hapa, niambie shekhe huyu hapa mmemtoa mtaani, mmemleta mbele yako, msomeshe, uone nitamfanyaje. Iko hivyo, tunahitajiana katika kila, yani kila mmoja anamhitajia mwenzake.
Anasema je, inafaa kwa mlinganizi wa da'wa salafia kuwasifia matablighi kwa kazi wanayoifanya na kumletea watu kutoka mitaani, maskani mpaka msikitini, yeye awasomeshe? Aliwapata wapi watu wa hivyo? Mtu ambaye anawasifia jamaatu tablighi kwanza atakuwa haijui da'watu salafia wala hawajui jamaatu tablighi. Yaani mtu anayewasifia jamaatu tablighi haijui da'watu salafia na wala haijui jamaatu tablighi. Swala la kuletea watu, hata watu maulidi wanaweza kuletea watu, watu wapo tu. Na wenyewe wakikuletea watu hawakuletei wewe wafundishe dini, wanakuletea wewe ukae pale ili wenyewe wahamasishe kutoka siku tatu, la sivyo na wewe utoke nao siku tatu. Hawawezi kufanya kazi ya kukuletea wewe wenyewe, wakuletea watu wewe wakati heshima yao ni kuwatoa watu kwenye makundi. Hicho kitu hakiwezekani. Na mtu anayewasifu manake hawajui na wala haijui dawa anayolingania.